Rongai, kaunti ya Kajiado inadai haki ya uchunguzi huru kufuatia risasi iliyolenga jamaa yao kusalia kwenye mkono wake wakati wa maandamano. Familia hii inadai kuwa licha ya Nelson Madiba kuwa kwao akishuhudia tu maandamano, risasi iliyomlenga nusra imuue. Na kama alivyotuarifu Ode Francis, familia tayari imeikabidhi mamlaka ya utendakazi wa
Kumbukumbu ya Sabasaba, majeruhi na waliofariki inatufikisha katika mtaa wa Sironik, Ongata Rongai, kukutana naye Nelson Madiba Mandela.
Me, my dad, my mom were standing outside. As I was standing, some lady just asked me, "Why are you bleeding?" As I looked at on my arm, I also saw blood was coming out like this. So some people just told me, like, let's go tell the police they have shot you. So we ran that way. As we were running, somebody just said, "Mfungeni mkono." So when they removed my jacket, the blood started pouring out, a lot of it.
Ni wakati huu Nelson aliamua kutafuta usaidizi na kurudi nyumbani.
So I rushed back home. I was running back home as people were shouting, "Umeua, umeua." Also me in my mind, I'm like, I'm dying. Like, there's no coming back to this. I rushed to my room, took my car keys. My mom was still screaming. When she saw me, she started screaming.
Nilianza kupiga nduru na yeye anatoa gari na mkono moja tu. Right hand anatoa nayo gari juu huku inavuja damu ile mbaya. Sasa mi napiga nduru tukienda. Napiga nduru ndio anaendesha na mi napiga nduru.
Hospitalini ikabainika kuwa risasi ilisalia mwilini mwake nusra risasi hiyo ipite kifuani.
Hospitali ilikuwa imefungwa mlango. Nilipiga nduru na ile uchungu ya mama. Nilipiga nduru sana. Alafu daktari wakafungua. Kufungua, walichukua tu kijana wakampeleka kwa room. Kwa kidogo wakamdunga mashindano, wakaanza kumpasua ili watoe hiyo risasi juu alikuwa anatoa damu sana.
My arm had two holes, two exits. So he thought the bullet had exited, but he found out that the bullet didn't exit. It just hit my rib towards the heart, but stopped. It never went forward. It stopped. So he said maybe probably the gun was fired from far. That's why it never entered. Because if I was just slightly ahead, it would have penetrated my heart.
Nguo alizokuwa nazo siku alipopigwa risasi angali nazo kama ushahidi wa kilichotokea.
But these were the clothes I was wearing on that fateful day. As you can see, the bullet entered through here. As you can see, there's an exit. Can you really show? Yeah. This was what I was wearing that day as a jacket.
Okay.
Because I don't know where my shirt went. Yes.
The blood.
You can see the blood all over.
Maafisa wa polisi Nelson anadai kuwa walitaka risasi hiyo aliyokuwa nayo japo imani yao kwao ilikuwa chini.
Every time we go there, I must ask for, they always ask for that bullet. Where is it? That bullet should not be with the lawyer. They are the ones to take it to IPOA. But at this point, we thought, like, if they're asking this much, let us ourselves take it to IPOA ourselves. Because we are scared also. Because there are stories. We cannot be blind. Whatever is happening can also happen to me.
Licha ya serikali kupitia rais kushikilia msimamo wake wa waandamanaji kupigwa risasi miguuni, familia ya Nelson ni mojawapo ya takwimu zilizoko katika afisi za IPOA, huku risasi iliyompiga Nelson ikisalia kwao kwa uchunguzi zaidi.
Niko na uchungu sana. Niko na uchungu sana. Na ni na represent wa mama wote wa Kenya na wale majenzizu wote ambaye wameshutiwa. Nilikuwa nataka niulize serikali hivi. Our president, tulikuvotia, tulikupenda, lakini saa hii ingekuwa ni kijana yako ameshutiwa hivi, ungesikia aje? We ni jibu, ungesikia aje? Mi nakuuliza kama mama. Hata wale wanyonge ambaye walishutiwa siku hiyo, Mr. President, unasikia aje kwako kama ingekuwa kijana yako? We ni jibu. Sasa nasikia umesema wapigwe risasi kwa miguu. Hata wako akipigwa risasi ya mguu, Bado Mr. President, utasikia aje?
Tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya sabasaba, Nelson Madiba Mandela angetoka nyumbani kwao mita 10 kutoka eneo niliposimama ili kutazama kilichokuwa kinaendelea nje, ila angepigwa risasi na asijue risasi hii ilitoka wapi. Sasa kibarua kikiwa kwa IPOA kuweza kutambua ni nani aliyefyetua risasi hiyo na risasi ilitoka katika silaha ipi. Ode Francis, runinga ya Citizen, Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado.